Ni mwaka mmoja sasa tangu wanakwaya waliokuwa katika basi la shule wakienda harusini walipoangamia katika mto Enziu. Zaidi ya watu 30 walipoteza maisha hapa mtoni. Tukio lilisababisha kutolewa kwa mwito wa suluhu ya kudumu na serikali iliahidi wakaazi ujenzi wa daraja madhubuti. Hata hivyo, imetimia mwaka na ujenzi haujakamilika.
Hii daraja kukinyesha, manake ni ile ya kupitia chini, inakuwa watu kuvuka na miguu inakuwa vigumu, hata kuvuka na gari inakuwa ngumu na inakuwa ni hatari.
Wakati wenye mvua imenyesha, kuna kuanga na shida ya kuvuka. Wenye wako ile ng'ambo hawawezi vuka, wenye wako hii ng'ambo hawawezi vuka. Sasa inakuwa ngumu, hata watoto wakati wa mtihani wanafanya mtihani waruke, wafanye baadaye hiyo mto juu saa zingine inafunga siku 3.
Watu wengi tumepoteza hapa, maroho wengi sana ya watu imeishia wapi? Hapa. Na ni kilio kwetu sisi wenyeji kama wananchi.
Msimu wa mvua umeanza na wakazi wamepatwa na kiwewe kwani mto unajaa maji.
Hii huyu contractor aongeze speed, hii bridge imalizwe na wafanye zile mambo zinafaa kufanyika, sababu wakati mvua inaanza inafaa pale tuwekewe kitu ya kufunga na side ile ikuwe ya kufunga, ndio magari zikuwe controllable.
Familia zilizopoteza wapendwa wao zilitarajia kuwa wakati wa makumbusho ya kwanza yataandaliwa mwisho wa mwezi huu zitakuwa zina matumaini kuwa hazitapoteza wengine mtoni katika eneo hili, lakini kwa sasa bado ni ndoto. Brenda Mwende, K24 Weekend, kutoka kaunti ya Kitui.